SIFI Leo. Sifi.
Eh?
Nishushe.
Nikushushe?
Mm.
Ah, mbona mapema? Mwenzako mimi kama kidini hilo tu. Pole. Eh?
Asante. Ila mimi nina kiu sana mno, kiu mbaya.
Ah, kiu cha nini? Cha nini?
Cha maji ya kunywa.
Nikajua una kiu cha mate. Sawa. Sasa hapa mpaka tuje tulipate kibwawa kuna hatua kidogo. Unataka uvumilie. Lakini kule kwenye hicho kibwawa tutaenda. Kule ndio nimesikia anapatikana sana yule bwana mtu msitu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na utaratibu, usipige kelele.
Mimi niko tayari tuende tu kwa sababu yani kiu kimenibana mpaka nahisi kufa kufa.
Ah. Oh, kiu cha maji kimekubana. Ningekuwa na uwezo ningekuchotea maji yangu ya ndani. Lakini twende sasa.
Ah, usinibebe.
Eh?
Nitatembea mwenyewe tu sasa hivi kidogo afadhali.
Nguvu nazo?
Ndio ninazo.
Unazo nguvu za kike?
Mm.
Kama bibi harusi na bwana harusi tu. Twende. Nyoka yule. Unaona? Nyoka kapita kule, anaitwa nyoka ndunguru. Nyoka huyu bingwa sana la kung'ata kwenye utosi. Ameenda kule na wajua wale. Alafu tukifika kule, ukisha kunywa maji, ukishapata nguvu utanipa.
Nitakupa. Nitakupa nini?
Ah, ndala nikushikie. Jitahidi mdogo mdogo.
Vipi bwana wewe? Bwana umerudi wakati jeshi lako wewe haliwezi kurudi mpaka amalize vita. Mbona wewe umerudi?
Ni noma tu bibi. Uwanja wa vita ni pla pla katatumba. Hawezi kuamini bibi yangu. Nimekutana na yule ambaye mtu wa msituni akataka kunichezeshea michezo ambayo mimi mwenyewe nimeshacheza kipindi hicho. Lakini hawezi kuamini bibi, alikuwa ameshanizidi katika uwezo wa nguvu. Niliamua nichoropoke, ndio nimeweza kufika hapa nyumbani.
Na mwenzio yuko wapi?
Santiago amenasa. Yaani nyao amenasa. Baada ya kukutana na purukushani, ndugu yangu roho ndogo, unaelewa? Aliweza kuona maiti. Alizima.
Maji yenyewe ndio haya hapa tumefika. Lakini sasa maji haya yanakuwaga na ruba, yana vimelea, viuterasi. Mimi mkono wangu umebarikiwa. Nataka nikasafishe kidogo. Safishe. Hapo haina haja ya kupeka nyuo peke nyuo. We kunywa tu, nimeshakusafishia. Mtoto anamkia huyu. Unifanye juhudi nimjue huyu. Masuala ile. Ah, ulinzi. Naweza kusahau ulinzi. Oh, ziwe.
Tayari
Tayari.
nilikuwa nafanya ulinzi. Sasa hapo umeshakunywa maji, umesharidhika eh?
Ndio tayari nishaanza.
Sasa nikasema angeweza kufanya kazi mochwari ule, ila mimi roho yangu ilivyokuwa ngumu naweza nikaishi nao mochwari. Hapa nishindi. Kwa ina maana aliweza kuzima bibi, na nikiangalia vile uzito wake ana zaidi ya tani 10 hivi. Nimeamua nimtelekeze huko huko porini Kisantiago.
Yaani unajua wewe ndio msaada mkubwa katika hili. Na yule mtoto wa watu tumemchukua tu atusaidie katika jambo letu. Na mbona nguvu nilizokupa hicho, mbona ulikuwa unaweza kabisa yule kuyeyuka naye? Nimekuwaje tena kumwacha huko? Je,
Kuna wakati unakuwa unafanya jambo bila kujiamini. Ulinipatia nguvu, sikatai, na nguvu ambazo ulinipatia ni kwa siwezi kabisa kuondoka na Kisantiago, lakini hata yeye pia mbona umempa nguvu? Au ni uzembe wake tu ambao umemfanya amezima?
ngoja.
Haya, sasa hapo kimbaki kitu kimoja. Unatakiwa uwe safi. Huku tunapokwenda huyo jini anafuata sana harufu za midadamu, yani kikuapa. Akisikia nyie anakufuata. Sasa tunatakiwa tuoge ili tuwe safi tuko tu.
Cha kuvua.
Kwa nini?
Mimi siwezi kuoga.
Si ndio maana nimekuambia huyo anafuata shombo. Yaani kama samaki tu usipomtoa humu, kuna shombo zinakaaga humu. Usipozitoa tu zile shombo kwenye sufuria, ndio huyo anafuata shombo hili. Yaani chapo tunafanya kukuloweka tu. Unaingia pale katikati na kuloweka, hatuoni mtu.
Mbona kama sikuelewi wewe? Fasta fasta tu kuvua nguo na kuanza kuniambia kwamba tuoge. Au kuna kusudio unalitaka kwangu?
Kusudio langu si baya. Ndio maana hata kule kipindi tunakuja huko nilikuuliza, utanipa hizo ndala nikushikie?
Au ndo ule msaada wote ule kule wa kunichomoa miba ndo malipo yake ndo haya, si ndio?
Kwa hiyo manake mimi msaada wangu unaenda hivi hivi kiewa hewa, unaenda hivi hivi, si ndio?
Mimi siwezi kuoga. Kama ndo hivyo mpaka tuoge ndo tuondoke, mimi siwezi.
We nini wewe? Hapa yenyewe tupo hapo penuni hapa, hakuna mtu yoyote anatuona. Tunaingia kwenye maji mchapu chapu kwenye maji akichelewi. Twende bana.
Nimesema siwezi kuoga.
Ha? Basi nenda. Nenda, nimeshachukia. Nenda. Nenda na utamu wako. Mtu unasaidiwa leo unaleta ngandangu. Kwa hiyo mimi makosa yangu mimi kujifanya jaki kwenye bahari ya Titanic. Nenda, usiniangalie. Nitaku nini? Nitakurusha na mawe. Nenda. Wewe huwezi kuona kama bahati mtu anakusaidia, anakuchomoa mwiba. Angekuwa mwanaume pale nisingemchomoa. Ingekuwa utata pale. Lakini nakuchomoa mwiba. Wanaume wenye tumbaki wachache tu. Wanaume wenye upendo wa kweli tumbaki watatu tu. Mimi, mwanangu Kipo wa USA pamoja na mwanangu mwingine anaitwa Chris Nyoto yuko Mangula pale. Lakini wewe uelewi. Lakini huyu siwezi kumwacha hivi hivi. Utakuwa uzembe wa hali ya juu. Lazima nimchunje. Huyu kunjunjwa lazima. Nyuma kwa nyuma anaingia kwenye poli la pale lile. Naenda kule na mali kazi.
Mfazi omnyama uyingwe, awuyingwe, uyingwe, kulawe siphamu uyingwe, ehuyingwe. Umfazi omnyama uyingwe, ehuyingwe. Umfazi omnyama uyingwe, ehuyingwe, uyingwe, uyingwe.
Wewe unajifanya wewe ntumila kuwili. Mimi msaada wangu wote nimetoka na wewe porini kule. Nimekusaidia kukuchomoa mwiba.
Na kwenda nawe kule nakwambia basi nisaidie kidogo mweza mimi kidogo tu. Yaani kidogo tu. Pitch kidogo tu. Unaona kama mimi na sasa. Sasa nimekuchomoa mwiba pale. Saa hizi nataka nikuchomeke mwiba.
Msaada jamani!
Ah, hey. Ah, jamani. Nimekufa na utamu wangu. Bora ningembaka kwanza ndiye ningekufa. Oh.
Ndị ajọ mmadụ, ajọ mmadụ ebe niile. Ndị ajọ mmadụ, ajọ mmadụ obodo niile. Ndị ajọ mmadụ ọ bụ bara mere gịnị?
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu.
Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo, bado sifi, bado sifi leo, bado